Baadhi ya wakazi wa eneo la Mbirikani katika kaunti ya Kajiado wanalazimika kubadilisha mifugo kwa maji kutokana na uhaba mkubwa wa maji uliosababishwa na ukame. Aidha, wengine wananunua maji kwa bei ya juu zaidi kwa matumizi ya nyumbani na mifugo kutokana na hali hiyo. Mtungi mmoja wa lita 20 ya maji unauzwa kwa shilingi 100. Robert Masai ana maelezo zaidi.
Wanasema maji ni uhai, lakini kwa wakazi wa maeneo mbalimbali ya Mbirikani ili kupata uhai huo ni sharti wajihami na shilingi 100 kununua bidhaa hiyo muhimu. Eneo hili linategemea maji ya mvua, lakini kwa zaidi ya miaka miwili mvua imeadimika hapa na kuwaacha maelfu ya wakazi ambao wengi wao ni wafugaji wakitaabika.
Nakuta nyumbani naweza kulala siku tatu mbili hivi bila kula, kuoga juu ya shida ya maji.
Wale watu wanauza maji hapa ni wanabodaboda. Hii mtungi ya lita 200 inauzwa shilingi 700.
Tukitoka huku tunatoka zaidi ya kilomita 18 tukiendea maji, ambapo tunauza lita 20 shilingi 100.
Hapa Chyulu Hills hakuna maji, unategemea mfuko yako ndio ukunywe maji na ng'ombe ikunywe maji.
Si wakazi pekee ndio walioathirika. Taswira katika eneo hili ni ya kuhuzunisha. Mizoga ya ng'ombe waliofariki kwa kukosa maji na malisho imetapakaa, hatua ambayo imeibua hofu miongoni mwa wakazi ambao wanahofia maisha yao iwapo makali ya ukame yatazidi kukithiri.
Saa hii imebaki tu hizi kidogo kidogo tu unaziona, lakini ng'ombe saa hii tu inang'ang'ana tu, tunailetea unga. So hapa saa hii bila unga ng'ombe survive.
Na wakati tunapeleka ng'ombe sokoni, hata inakufia njiani kabla haijafika kwa soko.
Tukisimama saa hii 60% mpaka 70% ya mifugo zimekufa kwa sababu ya njaa.
Na japo shirika moja la misaada lilisambaza maji katika maeneo ya Lemasusu, Lengaji, Engirgir, Irimau pamoja na Chyulu, wenyeji wanasema msaada huo ni tone kwenye bahari ya ukame, wakitoa wito kwa wahisani zaidi kutoa chakula na maji.
Kwa asilimia kubwa tutategemea sana wahisani ambao kuja kutusaidia, tukiongojea bajeti ambaye supplementary budget hivi karibuni ambayo itakuwa, tukitafuta pia suluhisho ya kudumu.
People need water, the wildlife and the cows need water, and there's also a very big need of food. We've been to the villages, people are sleeping hungry. So we wish to ask you and to let you know that there's a lot of need here, and I will really appreciate every effort that you put in place.
Kaunti ya Kajiado ni miongoni mwa kaunti 29 ambazo zimeathirika kutokana na ukame, wafugaji wengi wakiendelea kupoteza maelfu ya mifugo, wakazi wakihofia kutumbukia kwenye lindi la umaskini, ikizingatiwa kuwa ufugaji ndio uti wa mgongo hapa Kajiado. Robert Masai, Runinga ya Citizen, Mbirikani, Kajiado Kusini.